Sasa yawezekana hichi kitu kionekane cha ajabu sana kwamba una rafiki, sasa yule rafiki umeshaanza kutomuelewa siku za hivi karibuni. Unashangaa ule urafiki wa kawaida unaanza kama kupotea hivi, kwamba kuna vitu fulani fulani ameanza kufanya kwako ambavyo umeviona sio vya kawaida. Sasa ukishaviona hivyo, jua sasa kumbe mwanaume huyo, mwanamke huyo ambaye ni rafiki yako sasa anakupenda, anakutamani na wenda anataka sasa badilishe mchezo kutoka kuwa rafiki sasa awe mpenzi wako. Ukishagundua hizi ishara tisa hizi ukaziona kwake, jua anza kuchukua, kuwa makini. Kama unamhitaji basi it's better you can keep up the pace na mfollow in love, lakini kama umuelewi basi tafuta namna ya kuweka umbali zaidi, kwa sababu ukishaona ishara hizi tisa, oh my God, hapo anajisogeza karibu na wewe. Ishara ya kwanza kabisa ambayo utaweza kujua sasa rafiki yangu anataka kugeuka kuwa mpenzi wangu, ananitamani, unashangaa anakusikiliza kwa makini. Rafiki siku zote unaweza ushangaa hasikusikilize, he don't care or she don't care, lakini ukiona yupo attentive na anakupa masikio, jua huyo sasa kuna namna na kuna kitu anakihitaji kutoka kwako. Lakini ishara ya pili, unashangaa anataka mtumie muda mwingi mkiwa wote, tofauti na zamani. Zamani angeweza kuwa na wewe kwa muda anasema nawahi sehemu, nawahi kufanya jambo fulani, lakini sasa hivi muda mwingi anahitaji muwe wote. Ina maana hapo anapata ile affection, amekubali kwa namna fulani, anataka awe mpenzi wako. Lakini jambo la tatu ambalo utajua sasa rafiki huyu usimuelewielewi, unashangaa anataka mtumie muda mwingi, unashangaa anaonekana mwenye wivu pale unapowataja wanaume wengine au unapowataja wanawake wengine. Sasa pale unapowataja aidha kwenye mazungumzo, kuwasifia au kuzungumza jambo fulani ya mahusiano na wao, basi anakuwa ni mwenye wivu, unashangaa huyu si rafiki tu, kwani shida ni nini? Lakini jambo lingine la nne ambalo utaweza kujua sasa huyu sio rafiki tena, bali anahitaji kitu kutoka kwangu, ni unashangaa anaanza kuposti, anakuposti mitandaoni kila wakati, na unashangaa posti zile muda mwingine mko wote mmehagi au mmefanyaje. Sasa hapo ni kama anataka tangaze kwamba anataka teke koloni na miliki koloni. Lakini jambo la sita, jambo la tano ambalo utaweza kugundua kwamba sasa mwanamke huyu au mwanaume huyu ambaye alikuwa ni rafiki, sasa mchezo unataka kugeuka, unashangaa anakushangaa sana. Sasa unajiuliza, huyu si rafiki yangu, sasa amenizoea tu, tunaonana kila wakati, sasa mbona ananishangaa? Mara anashangaa nywele, mara ashangae nini, mara ashangae mwili. Sasa unakuwa haumuelewi. Sasa jua huyo ameshakuelewa. Lakini cha sita ambacho utaweza kugundua, unashangaa anakutumia SMS mitandaoni kila wakati. Ukiona mtu ameanza kutumia SMS, mara kusalimia, mara kukutakia nini, mara kukwambia nini, si umependeza, si nini. Sasa hapo anaanza kuvuka ile mipaka ya urafiki, na maana anataka atengeneze ukaribu zaidi wa kimapenzi. Lakini jambo la saba, unaweza ushangae hachumbii mwingine kabisa, anaendelea kuwa single tu, single tu, kumbe analenga aje akuwekee hilo jambo au uhakikishe kwamba yuko peke yake, basi hata siku akikwambia basi iwe ni tayari, iwe ni rahisi sana kwako kumkubalia. Lakini jambo la nane ambalo utaweza kuligundua kwa huyo mwanamke au mwanaume kwamba ni rafiki lakini anavuka ile mipaka, anataka awe mpenzi wako, unashangaa muda wote yupo huru kutoka na wewe pale unapomhitaji. Leo unataka twende kudate, twende tukatoke, twende beach au tukafanye nini, jambo lolote lile, sehemu yoyote, unashangaa anakuwa anakusindikiza sindikiza, anajifanya kuwa karibu karibu na wewe, anakutaka muwe wote muda mwingi, mwende sehemu, mtoke sehemu. Sasa ukiona hivyo, jua huyo sasa anabadilisha ile position ya kuwa kama rafiki, anataka awe mpenzi wako. Lakini jambo la tisa na la mwisho, unashangaa anahisia sana juu yako. Unashangaa mwanzoni alikuwa hakugusigusi ovyo ovyo, alikuwa hafanyi vituko vituko vya ajabu ajabu, mara akushiki nywele kuiweka vizuri, mara akushiki shata anajifanya na kufunga kishikizo, mara nini. Sasa unashangaa siku hizi za karibuni mambo ya hivyo yanaanza kutokea tokea, unasema vipi, unaweza umsukume mkono, vipi, mbona sikuelewi? Lakini kumbe yule amesha data kwako na anahitaji na anakuhitaji kimapenzi. Kwa hiyo wewe sasa ni wakati wako mwafaka wa kuangalia, je, kwa wanaume au wanawake ambao ninatakiwa ni wadeti na mimi kama sijapata, Huyu ananifaa. Na kama anakufaa pia, kuwa rafiki kugeuka mpenzi sio mbaya, kwa sababu uzuri mnakuwa mmeshajuana madhaifu yenu, uzuri wenu, mnajuana vizuri. Lakini kama unahisi anamisi baadhi ya vigezo ambavyo unahitaji, basi unao uwezo wa kumpiga chini au kumwambia sasa, mimi sitaki tuelekee huku, tubaki kama marafiki. Na kama hutaki kuendeleza urafiki, basi bora urafiki uishe, kwa sababu ni kama unavuka mipaka. Kwa hiyo lazima uweke misimamo yako ili maisha yako yazidi kuwa ya furaha, usisumbuliwe na jambo lolote, na ufanye maamuzi ambayo yatakufanya uzidi kuwa ni fresh hapa duniani. Asante sana.